A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika shughuli hii adhimu, ndugu yetu kipenzi chetu Al-Ustadh Azan bin Said Al-Jabri, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Kahama, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Omar Damka, Mheshimiwa kaka yangu na mwalimu wangu, mjumbe wa Baraza la Ulama kupitia Istiqama, Sheikh Muhammad Mbega, waheshimiwa viongozi ambao tumefuatana kutoka Tabora, kutoka Mwanza, viongozi waandamizi katika wilaya hii ya Kahama, uongozi wa Juvikiba wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga, nyote mliohudhuria, kina baba na kina mama, nikimaanisha JUWAKITA na Juvikiba, kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili tunazitaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati shekhe ananijulisha, Shekhe Omar Damka, Mungu amhifadhi, alinambia, Sheikh Kabeke, na kutaka uje, vijana wangu wana jambo, nataka uje uzungumze nao, lakini ujielekeze kwenye historia ya Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki. Na Sheikh Damka ni katika mashehe zetu tunaowapenda na kuwaheshimu. Kwa aliponipa amri hiyo nikamwambia tamam, imetimia na inshallah tutashirikiana sote. Kwa mazingira hayo na kwa mazingira ya muda, namuomba aridhie mada hiyo. Kama unavyoona nilivyokuwa nimejiandaa, muda hautoshi, sababu kwa uchache ili nieleze ilikuwa inanitaka dakika 45. Sasa na mimi naomba nitumie muda mchache, aridhie, mimi niunge tu pale alipoishia Sheikh Mbega, tuwe tumetabaruku, na insha Allah tunaweza tukapata muda siku nyingine tukaja kuzungumza baadhi ya vitu. Naweza nikashare na nyie kwa sababu nilikuwa nimeandaa, mtu akapiga photocopy yeye mwenyewe. Lakini tumie nafasi hii vijana wa Juvikiba wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kumshukuru na kumpongeza mgeni wetu rasmi ndugu yetu Sheikh Azan Said Al-Jabri almaarufu Mufti kwa kukubali kuwa mgeni wa heshima katika shughuli hii adhimu. Sheikh Azan imekuwa ni kawaida yake unyenyekevu wake, yani ile tawadhu yake, namna anavyojishusha, kila unapomtazama unaona ile sura ya sahaba walivyokaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa naomba vijana kwa umoja wetu, kabla sijaendelea, tusomeni wal asri, liilafi na qul a'udhu birabbil falaq, kisha tumswalie Mtume, na sote kwa nia moja tumuombee kheri, tumuombee baraka, tumuombee fanaka yeye, familia yake na kazi anazozifanya. Mungu amlinde, Mungu amuendeleze, Mungu aendelee kumhifadhi na Mungu ampe stara itokayo kwake. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa sote tusome sura hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt Alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi biadadi kulli ma'lumin lak. Sote dakika moja tutie nia kumuombea ndugu yetu Bwana Azan Said Al-Jabri almaarufu Mufti. Tumuombee bila khiana, bila choyo. Kwa dakika moja tutie nia hasa, na yeye mwenyewe pale alipo atupitishe nia zake kwa baraka ya wote waliohudhuria hapa. Hakosi mpenzi wa Mungu hapa. Inawezekana si wengine wachafu, lakini kwa Mungu atakuwepo walii wake. Mungu akapokea dua yetu. Tutie nia. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihfadhhu min kulli bala'i wa sharri wal fitna wa sihr. Allahumma arzuqhu rizqan wasi'a. Allahumma arzuqhu rizqan wasi'a. Allahumma arzuqhu rizqan wasi'a. Allahumma idfa anhu al bala'a wal balwa. Allahumma idfa anhu al bala'a wal balwa. Allahumma idfa anhu al bala'a wal balwa ma'a sharri ghayru. Allahumma ihfadhhu min al hasad, ihfadhhu min al ain, min kulli sharri birahmatika ya arhamar rahimin wa bi'izzatika ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nimefanya hivi najua maana katika watu wanaopenda kudodosa hakuna kama Waislamu. Mtu anaweza akasema ah, mashehe hao kujipendekeza. Yaani ule Azan bado mnamwombea na dua. Yaani Mungu ameshampa bado mnamwombea na dua nyinyi mashehe nyinyi. Tunawajibika kumuombea sana. Mnajua kwa nini? Kwa sababu kile alichonacho Azan sio cha kwake peke yake. Mufti wetu anasema jitambue, badilika, acha. Azan kajitambua kwamba sehemu aliyopewa na Mola wake anaitumia kwa manufaa ya wote. Kwani jamani, kuna watu wangapi wenye nafasi na uwezo? Wakati mwingine hata ukenda nyumbani kwake unaambiwa hayupo. Ukenda ofisini kwake kuna kamera, anauliza nani huyo, mwambieni sipo. Kuna watu hata salamu, kwa kuwa Mungu tukampa uwezo, hata salamu hawezi kusalimia. Ni matajiri wangapi ambao wako na sisi kwenye shida na raha? Sheikh Damka anasema wazi hapa namna alivyo kwa Sheikh Azan. Akasema hii ni kifua chake. Kwa maana gani? Ni mtu wake ambaye yuko naye karibu, bega kwa bega. Mmesikia hapa anasema Sheikh Mbega mkono wake wa kulia. Ni kwa sababu gani? Huyu bwana yuko na watu. Mimi natoka Mwanza, tuko naye, watu wanatoka Tabora. Yaani hii kanda ya ziwa hakuna mtu ambaye hajanyonya maziwa wala hajala asali iliyotoka kwenye mkono wa Azan Said. Sasa mtu huyu tumuombee dua, tusimuombee dua? Hata ikitokea wewe ukisema oh, Kabeke anajipendekeza, sasa nitaachaje? Nitakuwa mwenda wazimu Sheikh. Mtume anasema atarghibu, Mtume anasema atarghibu linnasi nisfu al-aqli. Kujipendekeza ni nusu ya nini? Ya akili. Maneno ya Mtume hayo. Sasa wewe unapojifanya wewe mimi maskini jeuri, utabaki hivyo hivyo. Lakini tunafanya hivi kwa maana pia tuwaonyeshe wengine kuwa na nafasi na uwezo sio sababu ya kuwadhalilisha watu, sio sababu ya kujiinua wewe ukawa hutaki kuwakurubia watu. Mimi Shembega nisamehe, Shembega ni mwalimu wangu, naomba uridhie nisiingie kwenye mada hii, niseme hilo tu ili nimalize. Na mimi nataka niwaambie Juvikiba Kahama na Sheikh Damka, asali, lulu, almasi mlionayo Kahama, sina hakika kama mnajua.
Kwa sababu mnaweza kuwa na mtu tajiri mwenye uwezo lakini hataki watu. Mnaweza kuwa na mtu tajiri mwenye uwezo hana fikra ya kuwasaidia watu. Kuna mtu anakuwa na uwezo, nia yake aombwe yeye kila siku, hataki mwingine apanuke. Kuna mtu ana uwezo lakini hataki kuona dini yake inasogea mbele, hawezi kujinasibu na kujifahari kwa dini yake. Leo Azan Said ameanzisha mashindano ya Qur'ani pale Tabora, mashindano ya kanda ya Ziwa. Mwaka jana mashindano yale yametumia zaidi ya milioni 15, zaidi ya milioni 15, yeye na marafiki zake na wapenzi wake. Kuna mtu mwingine hataki kujisogeza kwa Waswahili. Matajiri wako wengi na alhamdulillah hatuwezi kusema vibaya, wanatusaidia, lakini kulil haqa walau kana murra, anatusaidia, sio Kahama, hana ubaguzi. Sasa mimi mawazo yangu kwenye leo hapa, ningewaomba Juvikiba na Juwakita, maana ametuambia hapa mwenyekiti, nyie ni mapacha, hebu tengenezeni vikundi, tengenezeni mpango kazi, tengenezeni maandiko. Mtu kama huyu hataki kupelekewa kuomba 1000. Kuna mtu wetu mmoja si shekhe akaitwa, sitaki kutaja, aliitwa na katibu mkuu wa chama kimoja kikubwa hapa nchini, akaambiwa, nasema tukusaidie nini? Akasema, bwana, mimi kwa namna ninavyofanya kazi, yani mkinisaidia pikipiki nikawa naingia vijijini natoka, naingia huku natoka, nitafanya kazi kubwa sana ya dawa. Yule katibu mkuu wa chama kimoja hicho kikubwa akachukua tu kimemo hivi, wala kuweka jina lake, alisaini toka nenda duka fulani. Kufika kule bwana akapewa pikipiki, shughuli imeisha. Sasa mtu kama Hassan, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi. Ni ushauri Omar, utanisamehe, andikeni, onyesheni, mpelekeeni. Na ndio sisi tunafikiri, kwa sababu ni hivi, huyu bwana fikra yake ninavyomuona mimi, hataki tuwe Waislamu omba omba. Unajua ni aibu wakati mwingine kila siku tunaomba hichi, tunaomba hichi, tunaomba hichi. Sasa ukimkuta hana ile mtu, hana ikhlasi, hana tawadhu, hana hofu ya Mungu, anawajibu vibaya, na wakati mwingine hata ikana wenzie anawasema vibaya. Tu ndio akili yao imeishia hapo. Kwa hiyo sisi kama Juvikiba wilaya ya Kahama, mimi kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini kumpongeza Sheikh Omar Damka na timu yake kina Alhaji Nasor katibu wetu wa wilaya, namna ambavyo wanavyokwenda na vijana wetu nyinyi, wanavyowashika na namna ambavyo wanawekea miundombinu. Kwanza kukukutanisheni na mtu kama Azan sio mchezo, sio kila mtu anakutana naye. Sio wenyewe mashehe wote tunatazamana mara mbili mbili. Mswaleni Mtume. Kwa hiyo nawaombeni, yani kama itawapendeza kina mama Juvikiba, Juwakita, tengenezeni mpango, tengenezeni miradi midogo midogo. Almuhimu tunamletea sasa, atakaa ataangalia na wasaidizi wake, kikundi tukusaidie hichi, hichi tukusaidie hivi, hichi tukusaidie hivi. Tunafanya kazi ndani ya mwaka mmoja, hata yeye anakuja anasema kuja kukagua hivi, anasema kazi inafanyaje? Inafanyika. Ile ya kwanza ombi langu. La pili, ningeomba tumuombee dua na tutambue thamani yake, tutambue kazi anazozifanya, tutambue kwamba yeye sio kama ndio tajiri mkubwa au ana uwezo mkubwa kuliko wengine. Waswahili wanasema kutoa ni nini? Kuna watu wana uwezo mkubwa inawezekana zaidi yake, lakini moyo haupo. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa mimi ombi langu, niwaombeni sana. Amesema hapa Sheikh Mbega kwamba hata wale Uislamu kuingia katika Afrika Mashariki, Uislamu kuingia Afrika Mashariki, atakayependa nitaomba atachukua hii awaone. Kwa hiyo tunaposema Afrika Mashariki tunakusudia nini? Unajua Uislamu umeingia Afrika Mashariki, Mtume mwenyewe yuko hai. Wanasema ilikuwa ni mwaka wa 5 tu Uislamu ulikuwa uko Afrika Mashariki. Umeingia hapa Habeshi, Ethiopia. Na masahaba wa mwanzo waliokuja, mmoja wao ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Katika watu waliokuja Afrika Mashariki ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa waliokuja ni Abu Hudhaifa bin Utba bin Rabia. Miongoni mwa waliokuja ni Zubair bin Awam. Miongoni mwa waliokuja ni Mus'ab bin Umair. Miongoni mwa waliokuja ni Abdurrahman bin Auf. Miongoni mwa waliokuja ni Abu Salama bin Abd al-Asad. Miongoni mwa waliokuja ni Uthman bin Mad'un, kazikwa ndani ya Baqi al-Gharqad. Miongoni mwa waliokuja ni Amir bin Rabia. Miongoni mwa waliokuja ni Abu Sabra bin Abi Rahmi. Miongoni mwa waliokuja ni Suhail bin Baida. Miongoni mwa waliokuja ni Abu Hatib bin Amr. Miongoni mwa waliokuja niliwaambia ni Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Mtume. Yani mtoto wa Mtume amekanyaga Afrika Mashariki. Mswahili ni Mtume. Na wengine kina Suhaila bin Suhail, kuna Hudhaifa bin Utba, kina Umu Salama, wamekuja masahaba wamekuja Afrika Mashariki. Lakini kuna kila nyingine amesema al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bildi, yeye anasema Uislamu umefika Afrika Mashariki mwaka wa 78 Hijiria. Lakini wako wanaosema Uislamu umeingia Afrika Mashariki baada ya siku 270. Mtume alipotumwa Maka, ndani ya siku 270 Uislamu ulikuwa umeshafika Zanzibar, kwa sababu Zanzibar wakati huo ilikuwa na urafiki na mahusiano na Ugiriki ya kale. Kwa Uislamu hapa Tanzania una zaidi, yani una miaka 1400. Dini zingine zina miaka 200. Sasa tujipime sisi wenye miaka 1400 na wenye miaka 200, nani wako mbele kwenye maendeleo? Tunawashinda kwenye afya? Nawauliza, tunawashinda kwenye afya? Tunawashinda kwenye shule? Tunawashinda kwenye maendeleo ya mtu mmoja mmoja? Kwa nini? Tuna miaka 1400 lakini wenzetu wana miaka 200. Kwa nini wenye 200 wawe mbele, sisi wenye 1400 tuwe nyuma? Tumekosea wapi? Kuna mahala tumeteleza. Nitumie nafasi hii tujipange upya, na ndio hapa nampongeza Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, pale ambapo siku zote anahimiza na kuhusia kwa hadithi mashuhuri, anasema i'mal li dunyaka kaannaka taishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, imarishe dunia yako kama utaishi milele na imarishe akhira yako kama utakufa kesho. Kuna mtu anasema wewe mtume alikuwa maskini. Yaani anasimama anaeleza miongoni mwa sifa za mtume alikuwa maskini. Uongo. Uongo, sio umaskini, sio sifa. Ushahidi, mtume alisema Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumrati almasakin. Sikiliza hii hadithi. Mungu nihuishe nikiwa maskini, yani hivi nikiwa hai nifanye niwe maskini, na nikifa nife nikiwa maskini, na unifufue katika kundi la maskini. Mtume anafanyaje hapo ndugu zangu? Anaomba, si ndio hivyo? Sasa anayeomba hicho kitu anacho. Mtume hakuwa maskini. Soma kitabu kinaitwa Shamailul Muhammadia cha Alimamu Tirmidhi, kinaonyesha mtume mpaka menyu yake, menyu ya mtume. Miongoni mwa menyu ya mtume ilikuwa ni matunda. Sasa atapataje kama alikuwa maskini? Miongoni mwa sifa za Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar anasifiwa ni mtu aliyekuwa anajua kula tango kama alivyokuwa anakula mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisoma hiyo Shamail Muhammadia, viti vya mtume vilikuwa leather. Mtume alikuwa anakalia leather, vitu vya ngozi. Miongoni mwa sifa za mtume alikuwa anavaa kanzu kutoka Yaman, zinasafirishwa kutoka Yaman zinaletwa kwa mtume. Alafu anasema mtume alikuwa maskini. Jengeo la Uislamu umaskini hauoni. Uislamu ni nguzo ngapi? Kwanza shahada, pili, tatu, nne, tano. Tazama umaskini unauona wapi hapo? Swala, twende kwenye swala. Swala haikamiliki ila kwa mambo mangapi? Nguo ziwe safi, mwili uwe safi, mahala pa kuswalia pawe safi. Panahitaji hela, panahitaji hela hapo. Nguzo ya tatu, zaka, utajiri mtupu. Ndio mnasikia income tax, TRA, sijui nini. Mtume, yani Uislamu wenyewe jengo lake ni pesa.
Mwezi wa Ramadhani nguzo ya 4. Kuna mtu anasema Ramadhani bwana ni mwezi wa budget. Mwezi wa budget huna kitu shekhe. Hakuna mwezi wa kustarehe kama mwezi wa Ramadhani. Unajua iftari inatakiwa iwe moja na nini? Iftari gani moja shekhe? Iftari ni sita shekhe. Iftari draft. Haya, nguzo ya 5 hija. Imesemaje mwisho? Man istataa ilayhi. Hakuna kichochoo cha sisi kuwa maskini. Yaani Waislamu kujisifia umaskini. Unajua mshekhe amevaa viraka, huyu mcha Mungu sana, sio mcha Mungu mwehu. Yaani shekhe wa mkoa unavaa viraka, maana yake wewe mwehu kwa nafasi yako haiwezekani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kwa kifupi naomba nimalize kuwaombeni hasa Juvikiba. Nyie Juvikiba ndio wanasema ndio injini. Msaidieni shekhe wa wilaya, msaidieni shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ismail Habib Makusanya, wasaidieni wazee hawa, msaidieni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, lakini msaidieni Azan bin Said Al-Jabri. Muombeni na dua. Na mimi namuomba Sheikh Azan, unajua nimeripuka topa kwa raha, nikasema waandike maandiko, inawezekana nimekosea, lakini unisamehe, ni mahaba. Nimeona watu ni vizuri wakawa na jambo hivi. Hebu ona fikra yao ilivyo kali. Leo wanaleta habari ya kusaidia umma, damu, kusaidia jamii. Mama zetu wanakufa mahospitalini wakati wa kujifungua kwa sababu ya damu. Leo mnaona tunavyohangaika kutafuta riziki, tunaendesha mapikipiki, hatuvai kofia ngumu, tunapata ajali. Matokeo yake kinachotakiwa ni damu. Juvikiba mmefanya jambo kubwa sana kuleta watu wa damu. Allah. Lakini kama haitoshi, mpango mkakati ambao mmetuambia hapa, mnaenda kujenga jengo la ukumbi. Tunataka tukija mwakani tusemeni inshallah jambo kama hili lifanyike ukumbini. Maki hapa itafika muda wa swala, kuna watu wengine wenyewe anaonyesha eba shehe wa wilaya mwenyewe yupo, wewe unataka oh. Sasa wao ni kujua yes no, wanatusumbua bwana. Yaani hataki hata kujua kwamba shehe wa wilaya yupo, shehe wa mkoa yupo, baraza la ulama lipo. Imam, wakati wewe unajua wakati bwana. Swala imegawanyika mara tatu, kuna wakati alfadila, wakati zimegawanyika hizi. Wewe umekaa tu saa 7:30, saa 7:30. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa ndefu na hata sikutaka kuigusa. Nilitaka niwaonyeshe namna Afrika Mashariki ilivyo na heshima kwa Mtume Muhammad. Inasemekana lilipokuja, maka huu msafara niliwasomea ulikuwa ni wa kwanza. Msafara wa pili uliongozwa na Jafar. Baada huu msafara wa kwanza wa mtoto wa Mtume Ruqayya walikaa mwaka mmoja. Waliporudi ikawa na shida, wakaja msafara wa pili watu 83. Walipokuja tena Ethiopia baadaye, baada ya sulhu Hudaybiyah, Mtume alituma barua. Mfalme ambaye aliipokea barua ya Mtume kwa heshima ni Mfalme Najashi. Ilipofika barua mbele yake, Najashi aliondoka kwenye kiti akakaa chini, akaichukua barua ya Mtume. Baada ya kuisoma ikatunzwa kwenye mfuko mdogo ambao uliotengenezwa kwa meno ya tembo. Barua ya Mtume Muhammad sallallahu ilivyoheshimiwa katika Afrika Mashariki. Ethiopia hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na sadad katika kuyaendea maendeleo, na kuombeni sana kwa unyenyekevu mkubwa, tufute kwenye akili zetu kwamba sisi ni watu maskini. Hapana, tujenge vituo vyetu, vituo vya afya, tujenge shule, tujenge wanaita mfano Mufti House. Kahama tuwe na nyumba ya mufti. Akifika mufti wa Tanzania hatupeleki hoteli, unampeleka, tunaenda tunalala mahoteli. Inawezekana hoteli unayokwenda saa hizi usiku umefikishwa wewe, mchana watu walikuwa wanazungumza juu ya kitanda hicho hicho. Lazima tuume, tutoke huko, lakini hatuwezi kutoka kwa kuchangiwa milioni 5, 200,000. Ni kama vile watu wa zaka wa sasa, mpaka watu wa zaka wa sasa wote wamejifanya wamekuwa mashehe. Yaani tajiri anachukua 500,000 zake za zaka afu anakaa mbele ya duka, kila anayepita 10,000 zaka yangu. Zaka sio zaka hiyo, wewe unatoa sadaka. Sasa tunachotaka sisi tuonyeshe njia, tujipange, tutengeneze miradi, tutengeneze vikundi vidogo vidogo vya watu kama ni 10 10, 15, tuone namna gani tunaweza tukafanya kitu gani. Mungu amewabarikia, mna kijana huyu Huyu mwenyekiti tunamtamani kwenye Juvikiba, katika wenye viti bora Tanzania ni huyu kijana huyu. Huyu msimdharau, anafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu ambarikie. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Lakini Mwenyezi Mungu atuhifadhie Azan Said Al-Jabri, Mungu atuhifadhie Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu atuhifadhie Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amlinde na amkinge na kila balaa, amkinge na kila shari, amkinge na kila fitna, amkinge na kila uadui. Mwenyezi Mungu atuhifadhie ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amlinde. Mungu azilinde serikali zetu zote mbili, ya Tanzania bara na ya visiwani. Mwenyezi Mungu atuhifadhie Uislamu wetu, Mungu atuhifadhie Tanzania yetu, Mungu adumishe amani na utulivu katika nchi yetu, lakini Mungu atupe imara Muislamu mmoja mmoja na vikundi vyetu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Islam takbir.
Asante Sheikh. Nashukuru sana, asante Sheikh, asante sana. Nashukuru Sheikh, asante sana, nashukuru sana.
Shukran sana. Shukran sana Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa nasaha zako nzuri na imani umetupa dira kama vijana, tunaahidi kuifanyia kazi inshallah. Muungano wa